Kama mnakumbuka siku chache nyuma hapa niwaambie tu wazi ya kwamba Waarabu ni vigeugeu. Waarabu ni vigeugeu. Na Waarabu pia ni wasaliti wakubwa. Na nikasema yani kwa unapokuwa na ushirika na Mwarabu uwe makini sana, japo sio wote. Japo sio wote. Nazungumzia kwenye swala zima la mambo ya vita. Adui yao Waarabu ni mtu mmoja. Adui yao Waarabu ni mtu mmoja. Sasa jiulize, kwa nini wasiungane? Ni kitu gani ambacho kinawafanya Waarabu wanashindwa kuungana na kuwa kitu kimoja, kupambana dhidi ya adui yao ambaye ni mmoja? Ni kitu gani kinawafanya Waarabu wawe hivyo? Niliwaambia nikasema kwamba kama Mwarabu na Mwafrika, Mwarabu na Mwafrika hawana tofauti, wanadanganyika kwa vitu vidogo. Sijui ni kwa sababu ya umaskini wa akili, sijui ni kwa sababu ya umaskini wa fikra, mawazo, maarifa na taarifa, sijui ni kwa sababu ya tamaa, ubinafsi, kujipendelea wao kwa wao, sijui ni kwa sababu ya uoga, wanaogopa itakuwaje kwa maisha baadaye, sijui ni kwa, lakini Waarabu kwa Mashariki ya Kati wanakwama sana, na nitaelezea kwa nini wanakwama sana. Mwanzoni kabisa miaka ya 1948 ama 47, 48, punde tu baada ya taifa la Israeli kuanzishwa chini ya usimamizi wa Umoja wa Ulaya na Umoja wa Kimataifa ambao ulikuwa na miaka karibia mitatu tangu umoja huo uanzishwe, na ndipo taifa la Israeli likaanzishwa mwaka 1948 tarehe 14 mwezi wa 5. Uanzishwaji wa taifa la Israeli ulionekana ni ubatili, ulionekana ni utapeli mkubwa, ulionekana hauna maana. Uanzishwaji wa taifa la Israeli walionekana kana kwamba wale ni wavamizi, wale pale sio kwao. Wakabishana sana kuangalia historia, wakabishana sana kuangalia vitabu vya hivyo ambavyo vitabu vitakatifu vinasemaje, wakabishana sana sana kwa wakati huo. Lakini hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni nini? Waarabu waliungana miaka hiyo, Misri, mpaka Misri huku waliungana, Libya waliungana, Syria, naenda Lebanoni, naenda mataifa Waarabu waliungana dhidi ya taifa jipya ambalo limeanzishwa kwamba wale ni wavamizi, na hii ni baada ya azimio la Umoja wa Kimataifa kukubaliana kuto kukubaliana katika mambo yao, na mwisho wa siku ikaonekana ya kwamba wamempendelea zaidi Mwisraeli kwa kumpa asilimia 55 ya lile eneo ambalo Wapalestina wanadai kuwa ni la kwao. Japo mimi niliwaambia kama mna kumbukumbu vizuri, maana sipo kwa ajili ya kulembalemba mwandiko kama ambavyo analemba Vladimir Putin. Vladimir Putin analemba mwandiko kwenye barua ya msiba. Unapotoa taarifa ya msiba unalembaje mwandiko? Unapotoa taarifa ya msiba unalembaje mwandiko? Toa taarifa vyovyote vile, ili mradi taarifa iwafikie walengwa ya kwamba huku kuna msiba, pasipo kujali umeandika vizuri, umekosea herufi, lakini tayari angalau tu. Sasa Waarabu hapo Mashariki ya Kati waliungana, lakini kadri walivyozidi kuungana ndivyo hivyo hivyo walivyozidi kutengana. Waliungana miaka ya mwanzoni, lakini kuelekea miaka ya 60, kuelekea miaka ya 60, kuelekea miaka ya 50, kuelekea miaka ya 60, miaka ya 70, utaratibu sana mataifa ya Kiarabu yalianza kujiondoa katika kuisapoti Palestina. Ilipofika miaka ya 80 ndo kabisa taratibu sana mataifa ya Kiarabu yalianza kujiondoa katika mgogoro huo. Nasema hivi leo hii, jana hapo kama sikosei, falme za Kiarabu zimeungana na Marekani katika kuishambulia Yemen. Falme za Kiarabu zimeungana na Marekani katika kuishambulia Yemen. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Sasa rasmi sasa watu wameungana katika kuhakikisha kwamba wanaisambaratisha ama kuiangusha Yemen. Yemen ambayo kwa sasa kwa asilimia kubwa iko chini ya kundi la Wahuthi, watoto wa Ali Hassan Houthi, ambao kwa mwaka 2024 wamefanya makubwa sana. Wameadhibu sana Israeli, wamesapoti sana Palestina sana kwa asilimia kubwa kwa mwaka 2024. Wamefanya mashambulizi mengi sana dhidi ya Israeli, lakini gharama yake ni kubwa. Hiyo gharama ya mashambulizi ambayo Yemen Wahuthi wameifanya dhidi ya Israeli anailipa nani? Hiyo gharama anailipa nani? Watailipa wa Yemen wenyewe. Watailipa wa Yemen wenyewe. Hivi ninavyozungumza Yemen inapigwa, inapigika. Ndio tunafahamu vita ni kupigana. Yemen anapiga kule, lakini yeye anapigwa. Sasa huku Yemen inapigwa, nchi ambayo haina ulinzi, haina mifumo ya ulinzi, nchi ambayo ipo, nchi ambayo changa, nchi ambayo maskini duniani. Ni Wahuthi tu wameamua kujitolea. Wanaungwa mkono na Irani peke yake. Irani pekee ndio inaunga mkono Wahuthi. Inapigika vibaya mno hivi tunavyozungumza. Nani atakayelipa gharama hiyo? Sio mwingine, ni wa Yemen wenyewe watakaolipa hiyo gharama. Mambo jinsi yalivyo magumu. Mambo jinsi yalivyo magumu Mashariki ya Kati. Sasa mataifa Saudi Arabia na baadhi ya mataifa mengine na wenyewe pia wameungana kuishambulia Yemen. Mashambulizi mengi yanayoelekea Yemen yanatoka Saudi Arabia. Sababu mpinzani mkubwa wa Houthi ni Saudi Arabia, ndio mpinzani mkubwa. Na Saudi Arabia kuna kambi za kijeshi za Marekani. Huku nje, unajua sisi bwana, mpoki bwana, mpoki nini? Mpoki nini nyinyi Waarabu? Unganeni, shikamaneni, adui yenu ni mmoja. Kama maadui zenu wameungana, Umoja wa Ulaya, Marekani, hizo wameungana dhidi ya mataifa ya Kiarabu, nyinyi mmekaa kimya, mnategemea na vita ni washirika. Vita ni washirika. Urusi anateseka, Urusi anahangaika, Urusi anapigania ardhi yake, Urusi anapigania usalama wake, Urusi anapigania haki yake mwenyewe, na kwa bahati nzuri sana anajiweza. Kwa bahati nzuri sana anajiweza. Anajiweza vibaya mno, lakini bado anashindiliwa, anashindiliwa, anashindiliwa. Jana hapa kaangusha magorofa karibia matano huko Kivu. Magorofa karibia matano Kivu huko yameangushwa na Vladimir Putin kulipa kisasi ya mashambulizi ambayo Ukraine aliyafanya katika mji wa Kazani. Na Ukraine hawezi kuchoka kuishambulia Urusi, hawezi kuchoka kuishambulia Urusi, ataishambulia tu. Maana nikauliza na nikahoji, je, Urusi hii ipo salama jamani? Hivi hii Urusi ipo salama? Usalama ni mdogo. Ndio wamepata mafanikio makubwa sana kwa mwaka huu. Kwa huu mwaka Urusi amepata mafanikio makubwa sana katika upande wa kuchukua ardhi ya Ukraine. Ardhi imechukua 20% ya Ukraine iko chini ya Urusi. 20% eneo kubwa sana. Kumbuka Ukraine ni taifa la pili kwa ukubwa barani Ulaya na Ulaya Mashariki. Kumbuka Ukraine ni taifa la pili kwa ukubwa barani Ulaya na Ulaya Mashariki, taifa la pili kwa ukubwa, taifa la Ukraine. Sasa Urusi amechukua 20%. 20% ni zaidi ya Burundi. 20% ni zaidi ya Rwanda. 20% zaidi ya Israeli. 20% zaidi ya Belgium. 20% zaidi ya Togo. Vinchi vidogo vidogo vyote. Yani maana Urusi amechukua eneo kubwa sana. Amechukua eneo kubwa kuliko maelezo pale Ukraine. Lakini hoja ni kwamba je, Urusi yuko atakuwa salama? Ukraine atakubali kweli akabidhi majimbo yake? Katika huo mkutano wa amani huo, si mkutano wa kutafuta suluhu, kusitisha vita. Maana Ukraine anataka majimbo yake yote yarudi. Anataka majimbo yake yote yarudi. Labda aje kiongozi mwingine ambaye kidogo huyu kiongozi mwingine anasema jamani, tumechoka na vita, tumechoka na vita, sasa natosha, basi tunaomba tu basi tunakuachia majimbo Putin. Putin wewe ni umeshinda, wewe ni mbabe, wewe ni mtata, tumekubali, tunakuachia majimbo. Labda haje kiongozi mwingine ndio akubali kuachia yale majimbo. Lakini msimamo wa Zelensky na Umoja wa Ulaya ni kwamba yale majimbo ili kuwe na amani, ili kuwe na utulivu, ili Zelensky aache kuishambulia Urusi, ni kwamba anataka yale majimbo yarudi yawe sehemu ya Ukraine kama ilivyokuwa mwanzo. Ndivyo anavyotaka. Na Vladimir Putin hawezi kukubali majimbo kurudisha.
Hawezi kubali. Na Vladimir Putin anataka Ukraine aachane na mpango wa kujiunga na Umoja wa Ulaya, aachane na mpango wa kujiunga na NATO, aachane na mpango wa kutengeneza mabomu si makombora ya nyuklia, aachane nao. Masharti ni magumu sana. Nani ambaye yuko tayari kumfunga paka kengele? Nani ambaye yuko tayari kumfunga paka kengele? Panya walikuwa wamekaa kikao wanajadiliana panya. Nani ambaye yuko tayari kumfunga paka kengele? Utapiga 0762 15 50 25, utapiga 0762 15 50 25. Basi ili kupata kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Piga 0762 15 50 25 ili upate kitabu chako cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Ni shilingi 40,000 tu pamoja na usafiri. Shilingi 40,000 tu pamoja na usafiri. Usiunyime ubongo wako maarifa. Usiunyime ubongo wako maarifa. Fahamu ya kwamba kama nilivyokuwa nikisema kwamba asilimia 94 ya hii dunia wamejaa wajinga. Asilimia 94 ya hii dunia wamejaa wajinga. Na ni asilimia 1 tu ya hii dunia ndio wana uwezo wa kuongoza hii dunia. Wanaoendesha hii dunia kinyemela, wanaoendesha hii dunia ni asilimia 1 tu. Alafu asilimia 5 ni wale ambao kidogo basi angalau wanafahamu siri ya huu ulimwengu, na hao asilimia 5 ndio wanapambana sana kuhakikisha kwamba wanawaamsha au asilimia 94 ambao ni wajinga. Maarifa hayana dini, maarifa hayana cheo, maarifa hayana umri, maarifa ni kwa mtu yeyote yule mwenye kuyatafuta maarifa. Kwa hiyo wote ambao mko tayari mtapiga 0762 15 50 25 upate kitabu cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Huko Syria mambo bado ni mukide mukide huko Syria. Bado mambo ni mukide mukide huko Syria, nikimaanisha kwamba bado mambo ni magumu upande wa Syria. Wamechoma miti ya Krismasi, maskini ya Mungu. Miti ya Krismasi. Kuna mtu mmoja ameuliza, Mpoki, sasa tunafanyaje historia ya Krismasi? Historia ya Krismasi ipo. Historia ya Krismasi ipo, nimeizungumzia sana kwenye kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Kwenye kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia, huko nitaweka makala za kuhusu Christmas na historia yake zimetoka wapi. Christmas hizi, haya masikukuu yenu haya mnayafahamu alikotoka? Je, mnajua kwamba haya masikukuu ni masikukuu yalikuwa ni masikukuu ya kipagani? Mnafahamu hayo nyinyi wa Kristo? Je, kuna uhusiano wowote? Kuna uhusiano wowote kati ya Biblia na Christmas? Mnafahamu kwamba masikukuu mengi ni masikukuu ya Kirumi? Mnafahamu kwamba Warumi wao kipindi wanaopokea Ukristo hawakutaka kuacha tamaduni zao? Mnafahamu kwamba Warumi kipindi wanaopokea Ukristo hawakutaka kuacha tamaduni zao? Mnafahamu? Ikabidi waingize sikukuu zao kwenye Ukristo. Umeona, kwa masikukuu mengi kuna historia nimeandika muda mrefu, nimeandika miaka 5 iliyopita, kila siku naiboresha historia hiyo kuhusu Krismasi. Itakuwepo basi kwenye kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Piga 0762 15 50 25, basi upate kuunganishwa moja kwa moja kwenye kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Pia vile vile upate kitabu cha Baba wa Kivita cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Upate kitabu cha Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako, tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Asanteni sana Wakurungwa. Mimi.